Kitabu cha Yohana, samani Warumi 5, Warumi 5 mstari wake ni wa 8. Warumi 5 mstari wake ni wa 8. Lakini Mungu alidhihirisha upendo wake kwetu kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Maandiko yanasema Mungu alidhihirisha upendo wake kwako na kwangu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Hivyo ndio Mungu anasema tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Hawezi jibadilisha. Mungu anasema ulipokuwa kwa zinaa, ulipokuwa mimi nilipokuwa kwa zinaa, tulipokuwa tumezaliwa kwa Adamu wenye dhambi, Mungu anasema alionyesha upendo wake kwako na kwangu kwa kumtoa mwanawe wa kipekee afe. We utubu, mimi nitubu, tuoshwe. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni moyo wako, ulimwengu ni moyo wangu, hata akamtoa mwanawe wa kipekee, mwanawe ni Yesu, ili kila amwaminie, ili kila amwaminie asipotee, asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu anakupenda, Mungu ananipenda, akamtoa Yesu Kristo. Mungu akatoa sadaka takatifu, sadaka safi ya dhambi. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, tulipokuwa tungali katika vitovu, katika kiuno cha Adamu, tulipokuwa wazinzi, waabudu sanamu, wachawi, walevi, maandiko yanasema Mungu alitupenda akamtoa Yesu ili mimi na wewe, ili wewe na mimi tutubu dhambi zetu, tumwamini Kristo, dhambi hiyo iondolewe, dhambi hiyo iondolewe. Lazima kuwe na toba, lazima kuwe na toba. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu Kristo alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu akisema tubuni. Yesu akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maisha gani unaishi? Unamfurahisha nani? Unaweka smile kwa uso wa nani? Kwa Mungu ama kwa shetani? Matunda ya maisha yako ya kila siku yakoaje? Chunguza moyo wako, uchunguze kwa neno la Mungu.
Mungu haipendi dhambi, haipendi zinaa. Ndio maana ameweka moto wa milele. Anaonyesha jinsi anaichukia dhambi milele na milele na milele. Si mpangilio wake uende huko jehanamu. Anakuamuru utubu, ugeuke kwa njia mbaya, umwamini. Salimisha maisha yako kwa Mungu, ataondoa uchafu wote. Njoo vile ulivyo, yes, lakini usibaki vile ulivyo. Kila mtu anayekutana na Yesu aliyekuwa na moyo wa kubadilishwa alibadilika. Maana jina Yesu inamaanisha wokovu, na kuna jina ambao mwanadamu amepewa atakalookolewa kwalo isipokuwa na Yesu Kristo, na inaanza na toba. Mungu anataka sincere heart, moyo ambao uko na ukweli, umejitambua na uko tayari kugeuzwa na nguvu za Mungu, na uko tayari kuoshwa na damu ya Yesu Kristo, uishi maisha masafi. Hakuna njia ya mkato mbinguni, hakuna njia ya mkato mbinguni. Lazima utubu dhambi, lazima muamini Yesu, lazima uishi maisha matakatifu katika moyo, katika mwili, la sivyo jehanamu itakupokea, la sivyo jehanamu itakupokea. Maandiko yanasema kitanda cha ndoa kiheshimiwe. Unalala na nani wewe? Bibi wenyewe we ni malaya. Unalala na bwana wenyewe we ni malaya. Kitanda cha ndoa kiheshimiwe. Waibrania 13. Kitanda chako cha ndoa kiko na heshima. Jichunguze. Amina. Jichunguze. Mungu anataka toba, kugeuka kwa njia mbaya. Kitanda cha ndoa kiheshimiwe. Kitanda chako kina heshima mbele za Mungu? Ama kila mwanamke, kila skati, we kazi yako ni kushiriki nao. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Na Mungu hana apology. Mungu hana apology. Anakuambia geuka kwa njia mbaya, la sivyo you will face the consequences. Milele atakuchoma. Mungu hana apology. Na Mungu atabaki mtakatifu. Akikuweka kwa moto kwa sababu hujatubu, atabaki mtakatifu, wewe utabaki mwenye dhambi.
Nitatubu bro.
Mungu anataka toba. Hataki kelele, hataki mdomo.
Sadaka itakufikia.
Mungu anataka toba.
Bro, nikurushie sadaka ni kidogo but please.
Yes.
Sio kwa ubaya.
Sawa kama itoa kwa moyo wako ni sawa.
Mbele ya Mwenyezi Mungu kwa moyo wangu.
Itapokelewa, waweza songea huko.
No, wacha nikurushie wewe kama nakupiga nayo.
Acha nije.